Kikweli nilihisi mwili wote ukitoka jasho hadi miguuni. Yaani hata miguu yenyewe nayo nilihisi inashika ganzi. Kikweli nilimtazama sana babu kwa jinsi alivyoumbika na mwendo wake wa madaa. Ni mwanamke aliyehitaji matunzo mazuri sana. Nikalinganisha na hali yangu choka mbaya, nikajiuliza anaweza kuvumilia kweli hizi shida zote? Na ukicheka pia ni mwanaume aliyempenda. Je, yale mapenzi yameisha au mimi ndo nilikuwa mfariji tu wa kuweza kuziba vidonda vyake vya moyo, ila makovu bado yapo. Nikiwaza sana tu na kujikuta nikinyong'onyea ghafla. Naam, karibu kwenye kipande cha 22 cha simulizi safi kabisa ya Mrembo kutoka Jalalani. Harrison yuko kwenye mawazo mazito zaidi, akilinganisha maneno yale ya Robi ambayo alisema kwamba anatamani hata tu aweze kumuona babu na kuweza kumwomba msamaha ili aweze kurudisha penzi lao. Na huku Harrison yeye Babra au Babo ndio anazidi kuingia moyoni mwake. Unadhani nini kinaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe, alafu pia gusa kialama cha kengele ili tu kuweza kuturn on notification na kuweka alarm pindi tu nitakapoposti, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata simulizi hii. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Twende sambamba mpaka ile time ambayo mimi nitakwambia kwamba hapa sasa hivi ndio mwisho wa simulizi hii. Tumefika mwisho, lakini mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Karibu tuweze kuendelea kwenye kipande hiki kinachofuata, yani hiki ambacho tuko nacho, kipande cha 22. Harrison, mbona naangalia hivyo hadi naona aibu mwenzako? Tangu naingia unaniangalia tu jamani, si ushushe macho yako. Kwani nilimwangalia sana hadi nilijishtukia mwenyewe. Nikawa naangalia pembeni, babo aliweza kunisogelea pale. Vipi Harrison? Mbona umekuwa mnyonge tofauti na ulivyoondoka? Yaani nilivyoondoka mimi pia. Tulivyokuwa wote mwanzo haukuwa sawa kama sasa hivi. Yaani naona umebadilika au umeshindikana huko ulikwenda. Nilimwangalia tu, hata uongeaji wake pia uliniumiza roho kabisa. Nikikumbuka tu maneno yale ya Robi, alionyesha wazi kama akimpata babo atakuwa tayari kabisa, yani hatuweza kabisa kumwacha na atakuwa tayari kuweza kumrudia muda wote. We Harrison, nini sasa kuniangalia hivyo? Unaniangalia usoni hadi naona aibu mwenzio. Kikweli nilivuta karibu yangu na niliweza kumkumbatia. Babra, unanipenda kutoka moyoni kweli? Nakupenda sana Harrison, na sijui sababu ya kuweza kuniuliza hivyo. Na unajua wewe ndo mwanaume pekee ninayekupenda. Nilihisi kama Robi atarudi tena na kukutaka pale, yani sijui niseme nini, ila nilihisi hivyo kama Robi amerudi tena na kukutaka pale nje. Ilibidi tu tuingie ndani kabisa. Sasa basi niambie sababu ya unyonge wako. Ni hilo tu? Ndiyo babo, nakupenda sana na ina mashaka kama ipo siku utaniacha mpweke tena. Kwa nini nikuache Harrison? Wewe ni mwanamke mrembo sana. Huenda utatamani upate vitu vizuri, lakini nashindwa kuweza kukupatia kwa sababu tu ya hali yangu ngumu ya maisha. Nina hofu unaweza kuniacha kwa sababu tu mimi ni maskini. Harrison, mapenzi ni mapenzi tu, umaskini nao ni umaskini tu. Mimi sijali hali yako, ninachojali unanipenda na kunijali pia. Kama maisha mazuri tumeandikiwa, tutapata.
Nielewe mimi kwa tutapata tu. Lakini kama tutakosa basi tumekosa, ila mapenzi yatabaki kama mapenzi. Sio mahusiano, naongelea upendo Harrison. Harry, upendo ni moyo, sio ubongo. Niamini nimekupenda kwa hali yako yoyote ile. Lakini kana kujua kwamba wewe ni chaguo langu. Naamini pia mimi ni chaguo lako pia. Kwa hali niliyokuwa nayo, nilianza kujawa na hisia ambazo nilishindwa kuweza kujizuia. Nijikuta tu nimeanza kuweza kumchombeza babo, naye hakuweza kunipinga. Tukajikuta tu tumeweza kuvunja ile amri ya sita. Pole basi baba wangu, nimekuumiza, nisamehe. Nimeshindwa kuweza kujizuia. Na nakumbuka uliniambia tusifanye hivi mpaka ndoa. Wewe si ndio umeanza? Nasikia maumivu mwenzio. Pole basi, utapona tu. Kwa mara ya kwanza kabisa nilimtoa baba kwenye hatua ya utoto na kumpeleka kwenye ulimwengu wa huba. Alijificha tu ndani ya shuka. Amka basi tukaoge. Nilimnyanyua tukaenda zetu kuoga na tukarudi. Tukabadili nguo zetu tukawa tumekaa tu pale. Babo, hakuna mtu uliyopishana naye wakati unakuja huku? Hapana. Ah, okay, sawa. Kwani kuna mtu alikuja au? Hapana, kuna mtu tu alirusha jiwe juu ya bati. Nilipotoka sikuweza kumuona, nikarudi na wewe pia ndo ukawa umekuja. Nikajua labda umemuona mtu yote akikimbia huko. Sijamuona hata. Kwani nilikuja kufanya nini nyumbani? Nilikuja tu kuchukua fagio. Kwa hiyo unaenda tena au? Mimi siendi, naumwa bwana. Basi aliponijibu nikamwambia poa, pumzika tu. Mimi naenda kufanya usafi. Nikamwacha mgonjwa wangu pale wa masaa hivi, nikaenda kuweza kufanya usafi kule kibandani. Nilipomaliza nikarudi zangu nikamkuta baba amelala tu. Sikuweza kumwamsha. Nikawasha jiko nikaanza kupika pale. Nilipomaliza ndipo nilipokwenda kuweza kumwamsha ili tu tuweze kula. Lakini stori za hapa na pale pia muda wa kula zikawa zinaendelea tu kuhusu maisha yetu halisia. Yaani kuhusu mimi na yeye. Tutajenga vipi maisha yetu kama unavyojua tena. Stori za wapendanao. Basi zilipita kama siku mbili hivi, baba akawa poa tu. Zile pesa zilizobaki zote nikampa. Na zile pia alizonipa Robi nikanunue nguo na viatu pia kidogo, nami ni ndani na yeye bosi. Sio dereva na ng'aa halafu unamkuta bado hajamfikia kiwango cha bosi. Kwa hiyo alihitaji kwamba yeye akiwa ameshine na mimi pia ni shine kama yeye, nisiwe tu kichefuchefu. Sasa mama na mama, hizi pesa ni kwa ajili ya kuweza kuanza kazi yako ya kibandani pale. Mimi kesho naanza kazi pia. Kwa hiyo ni mwendo wa kibati kama mwanzo tu. Usijali Nelson. Safari hii nataka nipambane hadi nimiliki supermarket. Pambana mama la mama. Mimi nipo nyuma yako, usijali. Muda wote nitakuwa nakupa support tu. Sawa Harrison, ila Harrison, unaonaje tukaanza mafundisho ya ndoa? Tuanze kwanza mafundisho ya ndoa alafu twende Mbeya. Ukajitokeze sasa kwa wazazi wangu. Sawa, sijali baba, tutaongea basi na mchungaji kuhusu hilo, alafu kuhusu kwa wazazi wako niachie mimi. Nitafutafuta kwanza wazee wa kwenda kwanza kuweza kuzungumza nao kabla ya sisi kwenda. Inatakiwa wao ndo wakatoe posa. Ikikubalika basi sisi pia tutaenda huko. Kumbe nilikuwa sijui mpenzi.
Basi fanya haraka. Unajua unaogopa mwenzio. Unaogopa nini sasa? Siku ile, siku ipi? Ile ukumbuki tuli Ah, nimekuelewa. Kwa hiyo unachokiogopa nini hapo? Ujue hesabu tarehe zangu. Nilifikiria haraka haraka, du, ilikuwa ni siku ya hatari. Sasa tunafanyaje? Mimi sijui, ila naogopa kuzaa nje ya ndoa. Unajua sio vizuri eh? Ni kweli babo unachosema, lakini tutafunga ndoa kabla ya yote. Sawa? Nimekuelewa. Basi niliweza kumpeleka sokoni akanunua mahitaji yake na kisha tukarudi kuweza kupanga vitu kibandani. Tukaongeza na chumvi, mafuta na vingine ambavyo ni mahitaji ya muhimu zaidi. Siku iliyofuata nikaenda kuweza kuanza kazi upya chini ya mkataba wa Robi, nikimpeleka mkewe kazini na kuweza kumrudisha. Kiukweli siku zilikatika, huku jioni tukihudhuria kwa mchungaji kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ya ndoa. Kweli bwana, kama mashaka yetu yalienda sawa hivi, babu alianza kutapika mara kichefuchefu pia. Kuna muda wa kutaka niweze kumsogelea akidai mafua. Yaani kupitia yale mafuta ninayopaka yananukia vibaya sana pia. Anapata mafua, lakini pia alikuwa anajisikia kibaya. Yaani anajisikia kuweza kutapika. Kiukweli alikuwa na vituko mbalimbali, nikahisi huenda ikawa ni mimba hiyo. Basi siku moja hivi tukaenda kwa daktari kuweza kumwelekeza. Akapima akaonekana ana mimba ya mwezi mmoja. Wakati huo mafunzo tulishamaliza, ilibaki tu kuanza kutangaza ndoa. Lakini wakati wote huo sikumueleza babu kuhusu yeye na familia ambayo alizani ndoa wazazi wake. Ila nilizamiria liwalo na liwe, nitaenda na babu badala tu ya kuweza kuwatuma wazee ili tu wakimkataa wamkatae nikiwepo, ila isijetokea mbeleni wakasema nimeishi na mtoto wao kinyume na taratibu zao. Basi nikiendelea kufanya kazi ya udereva, ukapita mwezi wa pili. Tayari nishapokea mishahara miwili ambapo nilipata kama 600,000 hivi, na hapo alikuwa akinipa rupurupu hasa siku za mwisho wa wiki hivi. Lakini huko kitumbo cha babu pia kikawa kinaanza kuonekana. Basi nilifanya mpango, nikaomba ruhusa kwa bosi wangu, nikamwambia kuwa naenda Mbeya kwa wazazi wa mchumba wangu. Akasema sawa. Alipa 170,000 hivi, akaniambia huwezi jua huko kweni unakwenda kuna nini, chakula itakusaidia pia hiyo. Kama ikitokea dharura pia basi utanitumia hiyo pia. Ni nje ya mshahara lakini. Yaani kiukweli mimi na bosi wangu tulielewana sana sana. Yaani bosi wangu Robi namaanisha. Lakini hofu yangu ilikuwa ni kubwa juu ya mapenzi yake kwa babo. Pia nikihofia moyo wangu pia. Basi tulipanda basi mimi na babo mpaka Mbeya. Tulifika salama kabisa salimini. Niliamua kuweza kuchukua chumba guest house. Tunaenda nyumbani sasa, mbona unachukua chumba? Aliniuliza babo. Huku nakuja kujitambulisha pia, tumekuja bila taarifa yoyote ile. Kwa hiyo hapa nitakuwa nalala mimi, wewe utalala kwenu, ila kabla ya kwenda kwenu wote basi tangulia wewe kwanza ukajionyeshe. Lakini pia nakutoa taarifa kwamba utakuwa na ugeni hivi karibuni. Lakini usijali, tutakuwa tunawasiliana pia. Kwa hiyo lolote lile ambalo litakalojiri basi utaniambia. Sawa, hapo nimekuelewa, ila nitakumisi sana bibi wangu. Hata mimi pia nitakukumbuka pia. Ujue hiki kitanda ni kikubwa, nitaona kama nipo kwenye holi hivi wakati ambao hautakuwepo karibu yangu mpenzi. Kweli?
Kweli vile. Au utaenjoy ukiwa kwenu? Maana nahisi kitanda kinajaza chumba unajua. Sito enjoy wala. Kwa sababu si nitakuwa peke yangu, sitakuwa na wewe. Aya bwana, tulale basi. Kesho wahi kabla wazazi wako hawajaenda kazini. Sawa, nalala ila usinisogelee. Lala mwisho kule au kaoge. Nisisikie hiyo harufu yako ya mafuta wala perfume yako. Mama kija umeanza. Anza mambo yako na wewe pia. Maana usije ukaniambia siku ninyoe kama zungu, useme inapendeza kuwa na upara. Aya, acha nikaoge basi tena. Zilizofuata ilikuwa ni stori za hapa na pale tu. Usiku ulipita. Asubuhi sana nikamwamsha babu akaoga akavaa vizuri tu. Nikamsindikiza hadi karibu na kwao. Mimi nikarudi zangu guest. Ilipita masaa mawili hivi bila kupata chochote kile. Kila nikiangalia simu sioni SMS wala missed call. Nilianza kujawa na mashaka. Muda wote huo? Hapana, huenda kapata tatizo ama mbona kimya? Hapana bwana, hebu acha nimfuate. Ngoja kwanza kabla ya kwenda, ngoja nimpigie simu basi. Nilijaribu kuweza kumpigia simu yake lakini haikuweza kupokelewa. Nilijaribu tena mara ya pili haikupokelewa. Kiukweli nilizidi sana kuweza kupatwa na mashaka zaidi. Nikaamua niende huko huko kwao. Basi niliweza kufunga mlango wakati nataka niondoke zangu tu. Mara nilipigia simu na babo. Kiukweli nilipokea haraka sana. Halo? Sauti ya ukua ya babo. Wewe nani una simu ya mchumba wangu? Naitwa Nesi Shairina. Akanieleza kuwa mpenzi wangu yuko hospitali na aliniweza kunitajia jina la hospitali. Nikatafuta usafiri pale na kuwahi chap chap kwenye hiyo hospitali. Basi nilipewa ramani ya wodi ilipo, basi nikaingia nikakutana madaktari na nesi wawili hivi wapo pale. Habari zenu? Salama, wewe ndo mhusika wa mgonjwa au? Ndio, amepatwa na nini? Inaonekana amepata mshtuko mkubwa na pia linaweza hatarisha maisha ya kiumbe kilichopo tumboni. Lakini kubwa zaidi anahitaji awe na mtu wa karibu ili tu asiweze kupata mawazo mengi. Itamletea shida. Alimanusuru hapa aweze kupoteza mtoto, ila tumejitahidi kwa hali yetu yote, yaani kwa hali na mali. Sasa hivi kidogo anaendelea vizuri, hata kiumbe chake pia kiko salama. Oh, asanteni sana jamani. Walitoka na kutupisha pale, nikawa namwangalia baba usoni. Kulikuwa na machirizi ya michozi kuonyesha alikuwa akilia. Nikajua tu kuna jambo limemkuta kwa wazazi wake, huenda amefukuzwa au kaambiwa ukweli. Basi nilimwacha pumzike kwanza mpaka mida ya saa 4 hivi alipoamka. Basi niliweza kumtafutia kifungua kinywa pale. Harrison, kwa nini ulinificha ukweli? Akiniuliza huku akiwa bado analia. Kuwa mpole tafadhali, kula kwanza, nitakueleza kila kitu. Harrison, nimejua kila kitu. Umeniambia kuwa mimi sio mtoto wao. Nimejua ukweli, na kwa nini hukuniambia? Kama mama alikwambia hajali uwepo wangu pale, bora ungeniambia mapema kuliko haya maumivu. Najua haya maumivu ninayoyasikia kwa sasa, unajua yananiumiza sana. Kumbe wakuwa wananifanya haya kama mtoto wao kwa sababu mimi sio kwao, si ndio? Yaani nilikuwa naifanyia yote haya.
Kwa nini lakini? Babo, usijiumize zaidi. Unakitesa hicho kiumbe tafadhali. Punguza jazba kwa ajili ya mtoto wetu tu. Daktari amenishauri usiwe na mawazo mengi. Utahatarisha pia hali yako na hicho kiumbe pia kilichokuwa tumboni kwako. Hali manusura tu tulikuwa tukipoteza hapa, lakini kwa juhudi kubwa wameweza kufanya hadi sasa wote mpo salama. Nielewe basi babo. Please. Nimekuelewa Harrison, lakini kuanzia sasa akili na mawazo ya hawa watu nayaondoa, ila wema wao sitausahau. Nashukuru kwa kuwa hakuniua, ila Mungu ndiye mpaji, na mimi nipo siku tu nitakuwa mtu wa tofauti sana na watanitafuta pia. Nashukuru hilo ndo la msingi, tombo uzima na uwepo pia. Basi siku iliyofuata babo akaruhusu na kuweza kuomba ili tu tuweze kutoka, lakini kwa kuwa hali yake pia ilikuwa inaendelea vizuri, basi tuweze kuruhusiwa. Aliweza kuniambia, Harrison, naomba tusiondoke kwanza, nataka nikamwone bibi na ni mtu pekee aliyekuwa akinipenda sana. Nahisi kupotea kwangu kulimpa simanzi sana. Please, naomba tufanye hivyo. Basi tukaenda guest tuliyofikia, tukachukua baadhi ya vitu, tukaenda kijijini ambako huyo bibi alikuwa akiishi. Basi tulifika na kuweza kumkuta akipepeta maharage. Babu alipiga hodi. Alipomwona babu tu alitupa ungo wa maharage na kumkimbilia. Jamani mjukuu wangu, ulikuwa wapi mwaka na zaidi sasa? Kiukweli moyoni nilijaa na simanzi sana. Walikumbatiana pale kisha akatukaribisha ndani. Alituandikia mkeka hivi na kisha tuliketi pale. Shikamoo bibi. Tulimsalimia wote kwa pamoja. Marhaba jukuu, babu ulikuwa wapi? Mama Sabla aliniambia kwamba umekataa kuolewa na umetoroka, nini chanzo? Bibi, mimi sikutoroka. Basi iliweza kubidi babu aweze kumhadisia bibi kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pole sana, nilijua tu wale roho zao hazibadiliki, yaani hazibadiliki kabisa. Wao wanadhani mtoto wa kumzaa ndo mtoto wa pekee kwao, bila kujua mtoto wa mwenzio ni sawa na mtoto wako tu. Yaani wamemkumbatia mtoto wao tu huyo Sabla ndio aliyomshikilia tu na kuweza kuyafunikiza machafu yake. Ipo siku atajutia. Na ninavyojua mimi Sabla aliolewa kwa sababu tu za kibiashara, ili kampuni yao pia ijulikane kupitia ukaribu wao, na asilimia kubwa pia kampuni yao inapigwa tafu hivi na upande wa kweli, yaani ule upande wa ukweni kule. Lakini katokea umeachana, basi kila kitu kimekwisha. Yaani wataporomoka kama gorofa vile. Wewe usihangaike nao, wale ni watoto wangu na waelewa vizuri kabisa. Yaani tena sana tu. Yaani kwao mkono mtupu ya urambwi, ila ipo siku yao tu watakuja kuelewa nini namaanisha. Bibi, mimi nimwachia aliye juu tu, sina chochote zaidi ya hicho. Huo ndo utu sasa. Wewe jitahidi tu upambane upate vyako, ila babo abe, acha leo nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Niseme mimi bibi yako kwa kuweza kulificha hili kwa miaka yote hii. Jambo gani bibi? Kipindi babu yako yuko hai alikuwa na rafiki yake mtu wa huko Songea. Alikuwa akiitwa Mwingila. Tulikuwa kama familia moja hivi. Yeye alikuwa na mkewe na mtoto wao wa kike pia. Alikuwa akiitwa Upendo.
Na mimi pia nilikuwa na mtoto ambaye ni baba Sabla. Tulilelewa kama kaka na dada hivi. Baada ya wao kuwa watu wazima kidogo, baba Sabla yeye aliweza kuoa huyo Upendo. Yeye alikuwa bado yupo tu nyumbani. Akatokea mwanaume wa kuweza kumwoa. Tukakaa kama familia, tukajadili, tukaona sawa, acha aolewe tu. Basi tuliweza kuwafungisha ndoa, kisha wote wakahamia Dar es Salaam. Ulipita muda kidogo tu, Upendo akabeba ujauzito, akarudi huku ili kuweza kujifungua. Kipindi hicho wazazi wake walipoteza maisha, yaani kwenye nyakati tofauti tofauti, akabaki yatima tu. Kwa hiyo hata alipokuja alifikia kwa kaka yake pale ambaye ni baba Sabla. Alikaa pale mpaka uchungu ukamshika. Alikuwa na mama Sabla ambaye alikuwa na mtoto wa miaka 3 hivi ambaye ni Sabla. Walimpeleka hospitali, lakini ilionekana na tatizo, na tatizo lake ilitakiwa tu mmoja apone na mmoja aweze kufa. Kwa hiyo mama yako baada ya kuweza kusikia vile akaomba mtoto atolewe ile yeye aweze kufa. Basi madaktari waliweza kufanya kama yeye alivyohitaji. Walimuokoa mtoto, lakini yeye ndio hivyo tena anaweza kupoteza maisha. Na mimi nilipopata hizo taarifa nikaenda mjini. Hata mumewe pia na familia yake waliweza kufika, lakini nilishangaa sana baba Sabla na mkewe kutoa taarifa kwa wake za Upendo tu, yani wakwe za Upendo. Yani walisema kwamba mtoto na mama yake wote wamefariki. Lakini ukiangalia uhalisia kwamba kule aliombewa kwa mmoja tu aweze kupona, yani mama alitaka yeye afariki na mtoto wake aweze kupona. Lakini baada ya hapo tu bibi alianza kulia, tukambembeleza pale akatulia. Basi baada ya kuweza kusikia na mtoto amefariki, baada ya msiba wao tu waliondoka zao kwenda Dar es Salaam pia. Lakini mtoto ambaye ni wewe ukabaki kwenye mikono ya baba Sabla na mkewe. Nilihoji sababu ya kuweza kufanya vile ni nini, waliniambia kwamba wanahofia kuweza kukuchukua, yani uende na baba yako, kwa sababu tu huenda ukapata mama wa kambo ambao walikuwa wanaogopa wao, wakawa wanaogopa kwenda kuteswa huko. Kiukweli niliwaelewa, wakaniomba nikuchukue wewe nije na wewe huko. Sikuweza kukataa, niliweza kukubali na kukuchukua pia. Nikakulea hapa hadi ulipofikisha umri wa miaka 2 hivi. Na ndipo hapo ulipoamua tena kuja kukuchukua. Lakini ikaja kugundua kumbe sababu ya wewe kutokwenda na baba yako ulikuwa ni wivu wao tu. Kwa sababu baba yako alikuwa ni mtu mwenye pesa zake na wao walikuwa na hali ya chini tu. Hivyo waliona wivu sana wewe kwenda kuishi maisha mazuri ikiwa mtoto wao ni duni. Kiukweli niliumia sana tu na kujiona mimi ni mtu mwenye dhambi kuweza kukubali kitu kama vile, lakini pia kuweza kukubali kitu bila kuchunguza, kwa sababu nimekusababisha uweze kuishi maisha ya taabu na masimango pia, maisha ambayo haukustahili kuishi wakati huu. Nisamehe sana mjukuu wangu. Kiukweli bibi alilia sana huku akimshika mkono babo. Yaani Hadi aliamua tena kuweza kuinama na kuweza kushika miguu yake huku akizidi kumwomba msamaha. Bibi, nimekusamehe japo ile sio kosa lako, kwa sababu wewe wenye kosa ni watu walionilea mimi, sio wewe. Asante sana mjukuu wangu, maana kiukweli niliishi pasipo na amani kabisa, nikijiona nina mzigo mzito moyoni mwangu. Ila nikwambie tu kwamba baba yako yuko hai na ni mtu mkubwa, na endapo atajua upo atafurahi sana, kwa sababu mke aliyomoa alimkuta na watoto wawili, na huyo mwanamke hakuwa na uwezo tena kuweza kuzaa. Bibi, kwa hiyo babangu yuko wapi? Yuko ndio, nitakupa picha yake ukamtafute huko mjini. Kiukweli anamkumbuka sana mama yako, na kila mwaka huwa anakuja kuzuru kaburi la mama yako hapa. Je, nini kitaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Unadhani kipi kitakwenda kujili kwenye simulizi hii? Ukweli umewekwa wazi, mabaya na mazuri yote yamewekwa wazi na bibi. Lakini pia huko babu au baba akiwa ameujua ukweli wote kabisa. Kwako unadhani nini kitaendelea kwenye simulizi hii au utamu wa simulizi hii? Kama ndio kwanza unajiunga nami, nikwambie tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Lakini pia gusa kialama cha kengele ambacho kitakuwa kimefika hapo baada ya kugusa neno subscribe ili tu kuweza kuweka ile alarm on pindi tu mimi nitakapoposti, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata simulizi hii. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Ingia pale Instagram andika Mr. Love_tz1. Lakini pia kama wewe ni mpenzi wa kuweza kutumia TikTok pia andika Mr. Love_tz1. Lakini kama wewe unapenda kutumia Facebook basi andika David Moses au David Kidansa Moses. Mimi na wewe tukutane tena kwenye kipande kinachofuata. Kama kuna lolote lile ulichojifunza vinavyoonekana kwenye jamii yako kupitia simulizi hii, basi ni wakati wako pia kuweza kudondosha comment yako kwenye uwanja wa kuweza kuandikia ujumbe fupi hapa, ili tu tuweze kujifunza kwa pamoja. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri, nawapenda sana. Mwah.